Niliandaa ibada, tukaandaa ukumbini, ukumbi mmoja mzuri wa vijana center pale Shinyanga. Tukaandaa kama nyewe mlivyokuja hapa. Kwa hiyo tukaandaa ibada, tukafanya matangazo kwa miezi mitatu, tukazungusha barua makanisani, tukaweka na tukaalika na timu nyingine ya kusifu na kuabudu. Ile timu nyingine ikaja. Ilivyofika siku ya ibada, au yani wale mlioalika audience nini, hakuna aliyetokea. Kwa hiyo kilichotokea, ilibidi wale nilioalika timu moja wasimame wao waimbe, timu ya kusifu na kuabudu ya kanisa moja hivi waimbe, wakaimba, walivyomaliza mimi nikasimama kuwaibisha wao. Have you ever come across that experience? Yaani ni kama unakaa kwenye mlango pale unaangalia audience itakayokuja na nani, unaona huoni, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Naambia mazee, panda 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 tu hudumu. Akapanda akahuduma, baada mimi nikasimama. Nikapanda. Kuna experience nyingi ngumu ambazo Mungu amenipitisha na zimekuwa msaada hivi leo nilivyo. Bwana asifiwe. Yaani usikwepe mchakato. Sasa hivi amesema Apostle, sasa hivi sisi .com tunataka vitu chap chap. Yaani tunataka vitokee over sudden. Yaani uandae live recording moja maghafla pa mialiko 7. Mtumishi, utanyenyekeshwa kwanza. Lazima ukubali kupitia mchakato. Unataka uandae sasa hivi, unajua live recording zimetanda, ukiandaa live recording unatoboa. Na nani Kogi? Na Kogi hana shida. Akija kwa Kogi atakupa tu utaratibu wake. Kwa bwana mimi ili nije fanya 1 2 3. Unajikaza, unafanya, unakopa mpaka hela. Utakopa. Kopa tena. Ili Kogi asikusumbue, unampa Kogi. Unampa na mwingine, unawapa na mataa. Shida ni masaa ngapi? Lakini kopa, nenda weka, unamaliza. Unategemea kwamba ukipiga iwe kama vile pi patapotea. Pa pa. Mara ghafla pa uwe kama Pastor Epa. Yaani pa uwe kama Pastor Epa pa. Ghafla pa wakuite. Pa wakuite. Wewe mtumishi, tuna miaka 10 tumeandaa ibada, hajatokea mtu kwa audience kwenye event, hajatokea, na tumekaza kuendelea. Tumekaza kufanya kazi ya Bwana. Tumefanya kaza kufanya kazi ya Bwana. Wao wanataka leo itokee tu pa, alafu pa tayari uanze kualikwa. Tukuone kwenye matangazo. Umekaa na John Lisu, umekaa na nani? Umekaa na hapa na kina Dr. Piana, umekaa sana na Boaz. Tukuone mtumishi wa Bwana, utangoja sana na utaacha huduma. Ukienda hivyo utaacha huduma. Si nikwambia ukweli leo upone. Utaacha. Watu wengi wananifuata pastor leo wananiambia pastor hapa nipe siri ya urembo. Namwambia kijana, siri ya urembo, unataka siri ya urembo? Uko tayari? Siri ya urembo ni kukaa kwa utulivu. Kukaa na Bwana kama hivyo alisema mzee. Kukaa halafu kufuata utaratibu. Bwana asifiwe. Haitokei tu. Taangalia mambo ya msingi. Haitokei tu. Kwa lazima ufuate utaratibu, uende kwa hatua. Mungu anakuchukua mtu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Wakati huo anakuchukua hatua kwa hatua, anakujaribu pia. Anakujaribu. Anapokujaribu, unapopita katika jaribio lake, unaongezeka imani kwake.